Natumai ujambo kabisa, uendelea kuitazama Azam TV. Naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribishe katika Joto la Afrika, joto ya kile kinachojiri katika soka ama mchezo wa mpira wa miguu hapa barani Afrika, tukijikita hususan katika michuano ya Under 17 AFCON 2019 inayofanyika hapa Tanzania, ikiwa imefikia hatua tamu kabisa ya kukamilisha makundi, wakati mechi za mwisho zikipigwa wakati mmoja kesho na kesho kutwa. Tanzania bado ina nafasi. Utakuwa unajiuliza ni kwa nini. Hayo na mengine mengi utayafahamu kupitia kwa wachambuzi wangu hapa ambao watakupa tathmini ya kina ya kile ambacho unajiuliza kuanzia ulivyosikia kwamba Tanzania ana nafasi, lakini wakati mwingine Nigeria pengine anaweza akawa hajafuzu kuelekea katika hatua nusu fainali. Ally Kamwe pamoja na Athuman Bemelengo ndio nitakuwa nao hii leo. Bwana, habari zenu?
Safi kabisa bwana.
Salama kabisa.
Mmeelewa nilichokisema?
Tumeelewa?
Umeelewa?
Mngekuwa hamjaelewa tena, mngekuwa hamna maana ya kuwa hapa. Najua mngekuwa na maswali. Kikubwa ni msimamo wa kundi A kuelekea katika mechi za mwisho, wakati Tanzania itakuwa ikikipiga na Angola hapo kesho, wakati Nigeria vinara wa kundi A wao watakuwa wakicheza na Uganda. Kwa kuanza tutazame msimamo ulivyo mpaka kufikia hivi sasa baada ya mechi mbili kupigwa, wakati Nigeria wao wakiwa na alama 6, pointi 3 zikienda kwa Angola sawa kabisa na Uganda, na Tanzania ikishika mkia ikiwa haijapata pointi hata moja. Lakini ukitazama tofauti ya magoli ndiyo ambayo inawapa nafasi timu hizi, kwa maana nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Uganda wao wakicheza na Nigeria mwishoni, mchezo wa mwisho, wakati Tanzania wao watakuwa wakitafuta pointi 3 za kwanza dhidi ya Angola. Huo ni msimamo kwa sasa, lakini tuangalie msimamo utakavyokuwa endapo Tanzania itaifunga Angola magoli mengi ama idadi kubwa ya magoli yasiyopungua 5, na Nigeria ikifungwa ama ikiifunga Uganda. Nigeria ikifunga Uganda anafikisha pointi 9. Tanzania ikishinda magoli 5 dhidi ya Angola yanafikisha pointi 3, lakini anakuwa na tofauti ya magoli ya chanya 1, wakati Uganda wao watakuwa tayari wana hasi 1 na Angola watakuwa nafasi ya mwisho kwa maana ya nafasi ya 4 wakiwa na hasi 5. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa kuangalia utaratibu huu tayari Tanzania itakuwa na nafasi. Tutafika katika kanuni, lakini tuangalie pia msimamo utakavyokuwa endapo timu tatu zitalingana, ikiwemo Tanzania. Naizungumzia Tanzania, Uganda na Angola. Kwa kanuni tayari unamtoa Nigeria ambaye ni nafasi ya kwanza, unawaweka wale ambao wametai ama wamefanana kwa alama. Tanzania atakuwa katika nafasi ya kwanza akifuatwa na Uganda pamoja na Angola. Hiyo ndio scenario ilivyo. Tuko pamoja? Bila shaka mtazamaji pia tuko pamoja. Tuangalie msimamo utakavyokuwa endapo Uganda wataifunga Nigeria magoli 2-0 na Angola wakiifunga Tanzania. Uganda watakuwa katika nafasi ya kwanza, Angola nafasi ya pili, Nigeria watakuwa katika nafasi ya tatu, wote wakiwa na alama 6, wakati Tanzania atakuwa hana alama, atakuwa na 0 kwa sababu hajashinda mechi hata moja. Na endapo timu tatu hizo zitalingana, kwa maana ya Uganda, Nigeria na Angola, tutazame msimamo utakavyokuwa. Uganda atakuwa wa kwanza, Angola wa pili na Nigeria wa tatu. Baada ya kukuchanganya huko waza, sasa tuende moja kwa moja kwenye sheria ya kutenganisha timu zilizolingana, tiebreaker. Hii ni sura ya 7 ibara ya 13.3 kuanzia A mpaka C. Inapotokea timu zaidi ya mbili zimelingana baada ya mechi zote za makundi, vigezo vifuatavyo vitatumika kuzitenganisha: idadi ya point zilizopatikana katika mechi baina yao wenyewe. Tumeelewana hapo? Tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa katika mechi baina yao wenyewe. Idadi ya mabao ya kufunga katika mechi baina yao wenyewe. Kwa kigezo cha kwanza ni kuziweka hizi timu tatu ambazo tayari ziko katika tie. Tunaangalia idadi ya point tayari nazo zimelingana.
Kwa sababu zitakuwa ni pointi 3-3 kwa zile timu ya pili, ya tatu na ya nne, kwa maana zitakuwa zote na pointi 3, lakini Kwenye ile fungu la juu ambayo alizungumza Ally Kamwe litakuwa na point 6 6 ambazo watakuwa ni Angola, watakuwa Uganda pamoja na Nigeria kwenye point 6.
Yeah.
Lakini kwenye point 3, kama hapa ambavyo inaonekana ni kwenye mustakabali wa point 3. Tanzania watakuwa wana point 3, Uganda nao watakuwa na point 3 na Angola watakuwa na point 3 kwenye mustakabali wa matokeo kwamba Tanzania akimfunga Angola na Nigeria akimfunga Uganda. Ikiwa hivyo, kwa nini Tanzania anakuwa wa kwanza? Anakuwa wa kwanza kwa mujibu wa kanuni ambayo umeitaja, article ya 14 inakueleza kwamba inabidi uzipange timu kwa kigezo cha kwanza ambacho ni points ambazo zimepatikana ambazo zote ni point 3. Lakini point 3 ambazo zote watu wote wameshalingana point 3, kwa points ni point 3 ambazo wamelingana, hicho kigezo tunakiweka pembeni kwa sababu kigezo cha kwanza ni head to head, ambayo head to head haifanyi kazi kwa sababu watu wote wamenufaika na mtu mwenzake. Tanzania akamfunga, atakuwa amemfunga Angola wakati Angola alimfunga Uganda na Uganda alimfunga Tanzania. Kwa hiyo head to head tunaachana nayo, tunakuja kwenye magoli ya kufunga na kufungwa ambao ni goal difference. Kwenye goal difference tunapoona inakuja kumpa Tanzania nafasi ya kuwa kwenye nafasi ya kwanza kwa sababu atakuwa amefunga hayo magoli 5 na kuwa na faida ya goli moja. Wakati Uganda anakuja kuwa kwenye nafasi ya pili akiwa yeye anakuwa hana kitu. Sasa hivi ana mtaji wa magoli 2, hana kitu Uganda, sio? Na kama atakuwa amefungwa na Nigeria, ina maana atakuwa na magoli ambayo atakuwa anadaiwa. Wakati Angola yeye ana faida ya goli moja. Uganda ana faida ya magoli mawili kwa sababu alifungwa goli moja na Angola, akamfunga Tanzania magoli 3, na maana anabaki na magoli mawili. Lakini Uganda ni huyu ambaye tunategemea aje kufungwa mechi ya mwisho na Nigeria.
Ndio.
Si ndio? Kwa ina maana magoli yake atakuwa ameondoka kwa sababu atakuwa anadaiwa, na magoli ambayo unatarajia afungwe na Nigeria ni magoli 3. Akifunga magoli 3, ukitoa magoli mawili ambayo yuko nayo, atakuwa anadaiwa goli moja. Lakini Tanzania kama atashinda magoli 4 ama magoli 5 atakuwa na faida ya goli moja kama atafunga magoli 5. Kwa Angola naye atakuwa anaondoka kwa sababu atakuwa amefungwa na Tanzania hayo magoli 5. Obvious kwenye goal difference atakuwa anazidiwa. Kwa hiyo ndio maana ukija kwenye kigezo cha pili cha goal difference, magoli ya kufunga na kufungwa, Tanzania anakuwa wa kwanza juu ya Uganda pamoja na Angola.
Sawa sawa. Ali unaenda sawa na sisi. Bila shaka.
Tupo sawa, tupo sawa na nimependa namna ambavyo tumepiga hesabu za kujipendelea kwamba sisi tupate magoli yetu matano tuweze kuqualify. Unajua ukizungumzia kanuni, Othman alikuwa anaelezea vizuri sana hapo na unaweza ukapata picha kwenye hizo kanuni na namna pointi zinazokuwa. Kwanza tumenufaika na kanuni kwa sababu sisi tunataka tuombee Nigeria mfunge Uganda na hatutaki kuombea amfunge idadi ya magoli mangapi kwa sababu Nigeria akishamfunga Uganda anatimiza pointi 9. Anatuachia Uganda katika kapu letu la watu watatu, inatakiwa sisi tumemfunga Angola goli 5.
Anatuachia
Kitu cha kunotice hapo ni kwamba sisi tukimfunga Angola goli 5 tunakuwa na goal difference ya goli 2. Wakati huo Uganda ana goal difference na ya goli 2 ambazo alifungwa moja na Angola na tatu alitufunga sisi.
Mbili.
Kwa hiyo ana positive 2 katika lile kundi la timu tatu ambazo zimetai.
Mbili.
Tunavuka kipengele cha kwanza cha head to head, tutafika katika kipengele cha pili cha goal difference. Kwa sababu tumelingana sisi na Uganda kwenye goal difference, kipengele tutakivuka vile vile. Tutakwenda katika kipengele cha goal scored, nani alifunga magoli mengi katika hizo timu tatu ambazo zimekutana. Kwa hiyo hapa sisi tutanufaika kwa sababu tutakuwa tumefunga magoli 5, Uganda ana magoli 3 kwa sababu alifunga sisi 3 na hakumfunga Angola, lakini sisi
Matatu.
Sawa sawa.
tulinufaika kwa sababu tumemfunga Angola goli 5. Kwa hiyo sisi cha kuzingatia kesho, kama ni dua, tuombe dua za namna mbili. Kwanza, Uganda katika namna yoyote ile asipate matokeo either ya sare au kumfunga Nigeria. Anatakiwa afungwe hata goli moja tu litakuwa limetosha kumuondoa Nigeria katika kapu yetu ya tatu ambayo tunao. Akishaondoka Uganda, sisi dua yetu ambao tutakuwa mashabiki ambao na mimi tutakuwa tumejigawa, wengine watakuwa wameenda Chamazi kwa ajili ya kuongezea nguvu Nigeria na wengine ambao watakuwa wameenda katika uwanja wa Taifa kuongezea nguvu Serengeti Boys, ni kuanza kuhesabu idadi ya magoli. Tukipata la kwanza tuendelee kushangilia, la pili mpaka tufike idadi ya magoli 5.
Matano.
Hapo tunaweza tukapumzika, japokuwa sisi tusiendelee, kama kuna uwezekano wa kufunga hata 10 tuendelee kufunga, ila tusiruhusu kufungwa.
Sasa ikifungwa 10 si ndio kwanza uchunguzi CAF aanze kuangalia kuna jambo pengine hapa.
Tukifika
Hao walikuwa wakihitaji 5, sasa wamepata 10. Vitu hivyo vinaweza vikaenda sambamba hasa na uwezo. Tunarudi hapo kwenye uwezo sasa ama uwezekano, sababu tumeangalia mahesabu yakoje, tunarudi katika reality. Ni Tanzania na Angola. Angola tunaifahamu na Tanzania tumeiona katika michuano hii.
Ukirudi kwenye uhalisia, jana wakati nazungumza nilisema ni jambo gumu. Ni jambo gumu kwa sababu ya mtazamo kama huu. Angola ambao tumewashuhudia kwenye mechi zao mbili. Mechi ya kwanza wanafungwa na wanashinda dhidi ya Uganda, Mechi ambayo walikuwa bora sana kwa namna ambavyo walicheza hasa katika idara ya ushambuliaji. Zito Andrew anakwenda kufunga goli ambalo walipata na namna ambavyo waliweza kuwa press Uganda wakati ambao Angola walikuwa wana mpira na wakati ambao walikuwa hawana mpira, ni kitu ambacho naweza kuja kuona kwamba mpaka mechi inamalizika Uganda walikuwa na kadi moja nyekundu, lakini pia walikuwa na kadi nyingi za njano. Hiyo ni kwa sababu ya uwezo ambao Angola walikuwa wameonyesha dhidi ya Uganda. Uganda ambao timu sisi tumekutana nayo wamekuwa mara mbili zaidi kwa kile ambacho sisi tukionyesha, lakini warazame hawa Angola pia kwa mechi yao dhidi ya Nigeria. Ni mechi ambayo Angola walifungwa, sio? Lakini ni mechi ambayo walionyesha ubora mkubwa hasa kwa namna ambavyo waliweza kumudu mchezo, hasa kimbinu, kwa namna ambavyo walikwenda kuwaheshimu Nigeria, kucheza kwenye space, kutokuwapa Nigeria uwezo wa kufungua moja moja kwenda kutengeneza nafasi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata uwezo wa ile timu kucheza wanapofunguka wana uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu walifanya dhidi ya Uganda, timu ambayo waliamini kabisa kwa uwezo ambao wanaweza wakawa nao, wanaweza wakaweza kuwakopishana nayo na bado wakaenda kupata matokeo. Lakini unakuja kuona uwezo wao kimbinu walipocheza na Nigeria, timu ambayo waliamini kabisa hawana uwezo wa kupishana nayo, kucheza mpira ambao uko balanced, wakapata matokeo. Waliamua kubaki nyuma, kuwaheshimu, kuwa press, wasiweze kupata nafasi ya kuwa comfortable, kutengeneza nafasi. Japo walijitahidi, lakini mechi ilikwenda walifungwa goli moja. Walifungwa goli moja, lakini unaweza kuona namna ambavyo walikuwa bora sana kimbinu. Sasa unakuja kuwachukua hawa Angola dhidi yetu, kitu ambacho unaweza ukaimagine kwamba hata kuja kwenye approach ile ya kutuheshimu sisi, kwa sababu tumekuwa dhaifu kwenye kundi, unaweza ukadiriki kusema hivyo. Kwa hiyo watakuja kucheza mpira ambao uko balanced, wanataka kushambulia, kutengeneza nafasi ili kufunga baadhi ya mabao ambao labda nao wanaamini kwamba wanatakiwa kushinda mchezo kufikisha alama 6 ili kuwa na mtaji zaidi kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kiukweli itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa aina yake.
Sawa sawa. Athman, turudi nyuma pamoja na Ali, nikielekeza kwako Kamwe hili. Tanzania ilicheza na Nigeria, tukifahamu uwezo wa Nigeria, matokeo yalikamilika kwa magoli 5-4. Tanzania ilikuwa na uwezo wa kuifunga Nigeria magoli 4. Tunarudi katika mechi ya Angola, ina uwezo wa kufunga magoli mengi, itaweza kuzuia kutokufungwa?
Kwanza ukitazama Angola lazima utoe credit kwa maana ya safu yao ya ulinzi kabla hujaitazama safu yao ya ushambuliaji. Unajua wamefunga bao moja na wana striking force ya watu watatu ambao unaweza ukasema ni machachari, lakini sio hatari katika 100% kwa sababu katika michezo miwili wameweza kufunga bao moja. Kwa hiyo focus yako itazame safu yao kwanza ya ulinzi. Wana goalkeeper mzuri sana ambaye alifanya save nyingi katika mchezo wa kwanza dhidi ya Uganda na akarudia hivyo hivyo katika mchezo dhidi ya Nigeria. Kitu ambacho unaweza ukitazama katika mchezo wa Nigeria, pamoja kuwa walifungwa bao moja, lakini kwenye dakika ya 50 hivi walipata kadi nyekundu. Kwa hiyo walicheza almost dakika kama 30 na wakiwa pungufu dhidi ya Nigeria. Sasa unaweza ukatazama Nigeria kwa performance ambayo ilionyesha katika mchezo wa kwanza dhidi ya Serengeti. Unaweza ukaja na jibu labda pengine walikuwa na fatigue. Unajua mechi ya kwanza palitumika energy nyingi sana baina ya mchezo wa Serengeti na Nigeria. Walijitoa sana. Kwa hiyo wakasema ilitumika energy nyingi na Nigeria wakajikuta katika mchezo wa pili wamepunguza kasi yao, labda ikawanufaisha Angola, lakini lazima usifie uimara wao wa kuweza kuzuia kabla ya tazama eneo lao la kuoffense. Sasa katika uimara wao eneo la kuzuia ndiko ambako Serengeti Boys, ukiotoa mchezo wa Uganda ambao naamini tulikuwa pua kimbinu, sio pua kwa sababu hatuna quality ya wachezaji wao ambao wanaweza wakafunga. Tulikuwa pua kimbinu kwa sababu hapakuwa na mpango wa kuwasaidia wachezaji wa mbele kuweza kupata nafasi. Na unaweza ukapata hiyo mfano rahisi kuhesabu chance ambazo tulizicreate katika mchezo wa Uganda ni chache mno kulinganisha na mchezo wa Nigeria. Kwa hiyo unapata picha striking force ya Serengeti Boys ikipata mfumo mzuri wa kuweza kuwasaidia kufunga wachezaji wa mbele, wana uwezo huo. Kevin John ana uwezo wa kufunga magoli mawili kuendelea kwa mechi. John Edmund ana uwezo huo wa kufunga magoli mawili kuendelea. Kwa hiyo kwa mchezo wa mwisho dhidi ya Angola tuwaheshimu, unajua tuwaheshimu kwanza Angola kwa sababu wao pia wanakwenda kucheza dakika 90 za maamuzi ambazo wanajua wakitufunga wataingia katika pointi 6 na kusubiri matokeo ya Chamazi. Kwa hiyo tuwaheshimu kwanza Angola, lakini tuwe na dhamira ya kwamba ndani ya dakika 45 za kwanza chochote ambacho mwalimu atakifikiria wakati huu kifanya ni kuhakikisha tunawapress Angola, tusitoke dakika 45 za kwanza bila goli. Ni at least tukatoka na goli moja bila katika dakika 45 za kwanza, tukaja kufikiria magoli 4 kipindi cha pili. Kama tuliweza kufunga magoli 3 ya haraka dhidi ya timu bora kama Nigeria, tuna uwezo wa kuifungua defensive ya Angola kama tukipata huo mfumo mzuri wa kimbinu ambao utawaruhusu wachezaji wetu wa mbele kupata nafasi nyingi na kuweza kuzitumia. Kwa hiyo ni ngumu.
Lakini si kwamba haiwezekani.
Hapo kwenye ngumu niongeze neno moja sana. Ingawa inawezekana. Turudi kwa upande wa pili kuhusiana na Nigeria ambao pia pengine wanaweza wasiwe na nafasi ya kuelekea katika nusu fainali endapo matokeo yatabadilika katika mechi za mwisho. Hii tunazungumza endapo Uganda wataifunga Nigeria na Angola wataifunga Tanzania. Huu ndo msimamo ambao utakavyokuwa hivyo. Wakati ambapo, kumradhi, naomba nitoe neno hilo kwa sababu chini pale katika msimamo huu kwa mustakabali, ina maana Tanzania watakuwa na 0.
Sifuri, yeah.
Lakini hizi zote za juu zitakuwa na pointi 6. Tuangalie mechi zao wenyewe kwa wenyewe sasa. Tuangalie ya kwanza Nigeria na Uganda. Tuanze Nigeria na Angola.
Ndo itakuwa ya mwisho. Nigeria na Angola alishinda Angola goli moja kwa Nigeria goli 1-0.
1-0. Alafu turudi kwa Angola na Uganda.
Angola na Uganda ameshinda Angola goli 1-0.
1-0. Mechi ambazo hazijatoa magoli mengi. Sasa itategemea Uganda atamfunga Nigeria magoli mangapi? Kuanzia mawili pengine.
Na nafikiri hapo ukirejea kwenye kanuni Ahmed, kwa nini labda ndo kama tulivyozungumza mwanzo, kwa nini labda Tanzania anatoka ni kwa sababu nataka tupate matokeo yalivyokuwa kwa wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe ndio.
Wenyewe kwa wenyewe kwanza tupate idadi ya points wenyewe kwa wenyewe ambao wametai ama wamelingana, ndio tunakuja kuwatazama hapo kwamba mwisho wa siku, kwa sababu wote watakuwa na alama 6-6 na ile head to head ya wenyewe kwa wenyewe tunakwenda kuiondoa kwa sababu wako watu watatu. Kile ambacho kinafuata ni goal difference, utofauti wa magoli wao wenyewe kwa wenyewe.
Goal difference.
Ndio maana tunamtoa Tanzania. Sasa wenyewe kwa wenyewe kwenye goal difference ndio unakuja kuangalia, itakuja kutegemea zaidi mechi zinazofuata ya Uganda dhidi ya Nigeria itakuwa na matokeo gani, lakini pia utakuja kuangalia kwamba Uganda kama atakuja kufunga hayo magoli mawili ambayo umeyazungumza, atakuja kukaa juu ya msimamo kwa sababu atakuwa na point 6 na atakuwa na mtaji wa magoli mabao mawili kuliko watu wengine. Lakini pia ukija kumtazama pia Angola ambaye atakuwa amefanikiwa kuifunga Serengeti Boys labda mabao kadhaa, sio? Utakuja kukuta kwenye mechi yake dhidi ya Uganda alishinda bao moja, lakini mechi yake dhidi ya Nigeria alifungwa bao moja. Kwa hiyo itakuja kutegemea pia atakuja kumfunga Serengeti Boys mabao mangapi. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba Uganda, Nigeria kwake anakuja kuwa kwenye nafasi ya tatu kwa sababu mechi zao ambazo alicheza dhidi ya hawa watu wote alishinda goli moja moja.
Kwa hiyo itamaanisha kila timu ilipata point kwa mwenzake kwa mzunguko huo.
Yeah. Ehe. Kwa hiyo nakuja kuangalia sasa kwenye magoli wao walipokutana ili kuja kupata goal difference ulifunga magoli mangapi. Hasara ambayo anakuja kuipata Nigeria ni kwamba dhidi ya hawa watu ambao atakuwa na bato nao, yeye alipata pointi moja.
Ndio.
Alipata goli moja.
Goli moja.
Goli moja ina maana kwamba unakuja kuangalia sasa goal difference kwa mtu labda kama Uganda ambaye yeye amepoteza lakini ana mechi yake ya mwisho, ina maana atakwenda kupambana labda kupata magoli kadhaa ambao yeye kwa sababu hajacheza anaweza akawa na faida ya capitalize kutafuta magoli mengi kuliko hilo goli moja.
Kwa ina maana kama atafunga goli zaidi ya moja atakuwa na advantage kubwa, wakati wa Angola akishinda.
Zaidi ya moja anakuwa na faida kuliko Nigeria.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Nigeria atakuwa kwenye mazingira magumu kwa sababu kwenye mechi ambazo alikutana na hawa watu wawili alifunga goli moja moja, na wengine wanaweza kuwa na faida kwenye mechi ambayo inakuja labda mechi ya Uganda akafunga magoli zaidi ya moja akapata hiyo faida.
Na hicho Ahmed bin ndio kinachonipa raha. Ukipiga hizo hesabu za timu tatu za juu zinakuonyesha kwamba Nigeria atakuwa na amemkamia vilivyo Uganda katika mchezo wa mwisho, kwa sababu kanuni zinamsema magoli yake matano aliyotufunga sisi hayana faida naye tena ikitokea amefungwa na
Hayapo.
Na Uganda.
Uganda. Kwa hiyo sisi kama Serengeti Boys tunatumai hichi kipengele ambacho Nigeria anakwenda kukutana nacho katika mchezo wa mwisho kitamuongezea hamasa ya kuweza kuwa-attack zaidi Uganda, sababu akiwa-attack zaidi Uganda, akiweza kuwafunga magoli na akapata pointi 9, atakuwa ametuweka sisi katika nafasi yetu ya timu tatu za chini. Ikitokea yeye sasa amefungwa na anajua athari ya magoli matano ambayo aliyapata dhidi yetu hayapo, atakuwa na advantage ya goli moja tu. Na ikitokea amefungwa goli moja, ina maana ana negative 0. Maana alikuwa na goli moja na amefungwa moja, kwa hiyo anabakia na 0.
0 ya.
Wakati huo Uganda tayari atakuwa na goal difference moja, na Angola tegemea ametufunga sisi goli ngapi katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo unaweza ukaona nafasi yake pia yeye mwenyewe ni ngumu kama ataruhusu Uganda kesho aweze kupata matokeo dhidi yake. Kwa hiyo sisi hiyo hasira ambayo ataingia nayo kesho inaweza kama manufaa kwetu.
Sawa sawa, hayo ni mahesabu. Sawa sawa, nisisitize tu pale kwa Tanzania ni 0 ile. Sio 6. Kama Tanzania itapoteza mechi ya mwisho dhidi ya Angola na Uganda akashinda dhidi ya Nigeria. Kanuni inasema kinachoangaliwa cha kwanza ama kigezo cha kwanza ni points kwa watu ambao wametai, lakini cha pili head to head na rukwa.
Kwa sababu ni timu tatu inarukwa. Kinachofuata pia ni idadi ya magoli ambayo wamefungana wakati walipocheza wao kwa wao. Hivyo kazi bado ni pevu, ama kazi bado ni ngumu, hasa kuelekea katika mechi hizo za mwisho. Hizo ndo kanuni jinsi ambavyo zinaeleza. Tutoke katika kanuni, tutoke katika mahesabu, tuje katika uhalisia. Mechi ya Uganda na Nigeria.
Uganda dhidi ya Nigeria ni mechi ambayo pia ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ya mtazamo wa kuwa ni mechi ya maamuzi. Nafikiri na Uganda kama watakuwa wamepata assignment ama wakati wa kukaa wa kurevise na kupata hichi ambacho tunakizungumza, ni namna gani ambavyo unaweza ukaona wao wanaweza wakaja kuhitaji labda kupata hiyo faida ya wao kwenda kuwa na point 6 wakishinda, lakini sio tu point 6, kwenda kutafuta magoli mengi ili ikija ile wao watatu wote wana point 6 baada ya labda Angola kumfunga ya Serengeti Boys, wao wajikute katika mazingira ambayo watakuwa ni salama kwao. Kwa hiyo unaweza kuona Nigeria watakuja kwenye mechi wakiwa wanahitaji kushinda, lakini sio tu kushinda kwa labda goli moja ambalo linaweza likaa katika mazingira ambayo sio mazuri. Kuja kushinda kwa ushindi ambao una magoli mawili na kuendelea. Kitu ambacho unakuja kuangalia pia kwa upande wa Nigeria, na wao wanachokuwa labda wanakihitaji sio kushinda kwa magoli yoyote, ni kushinda tu hata kwa goli moja ambalo wao linawapa alama 9, alama 9 ambazo wao sasa wanakuwa wamejua katika mazingira ambayo ni ya tayari wamekwenda kufuzu.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo unakuja kuangalia sasa namna ambavyo makocha wote wamekuwa bora kiufundi ama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa namna ambavyo amekuwa akisaidia timu kucheza uwanjani. Kwa mechi ya Nigeria, Uganda dhidi ya Tanzania, nafikiri unatakiwa kuwapa credit na Uganda walikuwa bora sana kimbinu kwa namna ambavyo walicheza kwa kulink up eneo lao la ulinzi, eneo la katikati. Viungo wao akina Kakaire Thomas, Najib Yiga, kina David Sekaja Davis walikuwa katika ubora mkubwa kwa namna ambavyo walikuwa wanatengeneza link up kutoka nyuma kuisaidia timu kulinda, lakini kusogea katikati na kwenda kutengeneza mashambulizi, kitu ambacho kwao kinaweza ikaja kuwapa credit kwenye mechi ya Nigeria kwa namna ambavyo wanaweza wakafanikiwa kuwazuia Nigeria ambao wanaondoka kwa kasi kwa eneo la katikati kuja kwenye idara yao ushambuliaji kutengeneza nafasi na kwenda kufunga. Lakini Nigeria ambayo kama dhidi ya Serengeti Boys walifungwa magoli 4, basi ni kitu ambacho kinawezekana kwa Uganda nao kama watakuja na kasi ambayo labda walikuwa nao dhidi ya Serengeti wanaweza pia kufanikiwa kwenda kufunga. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu nafikiri inaweza ikawa ni ngumu sana kuliko hata labda ile mechi ya Angola na Serengeti, kwa sababu ni mechi ambayo ni ya kimaamuzi, lakini pia ukizitazama zote timu kiufundi, kila timu inaweza ikawa iko bora kwenye maeneo yote. Angola wako bora kwenye eneo lao la katikati, lakini pia mpaka kwenye eneo lao ushambuliaji wanaweza kutengeneza nafasi, wanaweza ku stretch defense wakatengeneza movement ambazo wanaweza wakafunga. Lakini kwa Uganda pia kwa ni mechi ambayo kama timu zote mbili watayaona haya ambayo ninazungumza, faida na hasara za kupata matokeo fulani, ndio ugumu wa mechi ambapo utakwenda kuongezeka.
Sawa sawa, Uganda wakiwa wanahitaji pointi 3, lakini tusisahau kuwa pointi 1 kwa Nigeria itakuwa ni ya maana mno kwao.
Ya, faida kubwa
Yeah, ukipata draw
Kwetu sisi mbaya, sisi ndio hatutaki kuifikiria hiyo pointi moja.
shughuli itakuwa imeisha. Naizungumzia Nigeria ambao
Unajua mchezo
itakuwa habari mbaya.
wa Nigeria na Uganda, mbali na kwenye pitch, hapa kwenye bench unakutanisha makocha wawili ambao kwa level ya Afrika ni makocha ambao wanaaminika ubora wao. Nazungumzia Manu Garba ambaye yupo na kikosi cha Nigeria, nafikiri CV yake inafahamika, ni mtu ambaye alishachukua taji la vijana akiwa miaka 17, akachukua under 20 ya Nigeria, akachukua pia ya kombe la dunia akiwa na Nigeria.
ya dunia.
Namzungumzia Kwasi, kocha wa Uganda ambaye alifanya vizuri na kikosi cha under 17 cha Ghana kabla hajakuja kuwa kocha wa Uganda, lakini pia alikuwa kocha msaidizi wa Asante Kotoko. Kwa hiyo unapata level ya makocha hawa katika ngazi ya soka la vijana ni level ambayo unaweza ukasema inafanana, japo kuwa Manu amemzidi mafanikio Kwasi, lakini kwa mbinu unaweza ukastadi mechi ya Serengeti ambayo tumecheza nao watu wawili, namna ambavyo Nigeria walitangulia, walitumia madhaifu yetu wakapata matokeo, na hata tulipojaribu kufanya comeback bado Manu aliweza kutulia na kusoma tena weakness yetu nyingine katika eneo la golini na kuweza kubadilisha mbinu, wakaanza kupiga mbali na kuweza kupata matokeo. Unakuja kumwangalia Kwasi mchezo dhidi ya Uganda ambao Serengeti Boys tulikuwa tunaamini tunapata matokeo, akaja kuwin katikati eneo la midfielder na kuweza kutupa shida sana kutufunga magoli matatu. Kwa hiyo mbali na kwenye pitch ambako ndo mchezo utachezwa, hapa kwenye bench kuna akili nyingi sana zitatumika namna ya kuamua mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao pia una matokeo. Kama Nigeria anapoteza, maana Uganda anakuwa na nafasi nzuri ya kufuzu, lakini kama na Uganda anapoteza, anakuwa katika hali ngumu ya kimahesabu dhidi ya Angola na Serengeti. Kwa hiyo ni mchezo mzuri ndani na nje.
Na Ahmed, hapo kwenye swala la walimu alozungumza Ali, nafikiri hata Uganda wao wanatarajia kunufaika na hili, kwa sababu wakati wanampa nafasi Samuel Kwasi. Unajua walimuondoa Peter Onen, mwalimu ambaye aliorganize team, aliiweka pamoja, na hata wakati wanakuja kwenye zone qualifier ndo alikuwa kocha. Lakini nafikiri walikaa wakamtafakari mwalimu wao, wakaona labda kuna wakati ambapo hajakomaa kimbinu. Kwa hiyo kuna wakati anapokutana na makocha kama hawa kina Manu Galba, kuna wakati ambapo anaweza akakwama. Kwa hiyo wakaamua kumtafuta Samuel Kwasi ambaye anakuja kuprove kitu. Kwa hiyo nafikiri hata kwenye hiyo mechi ambao wanakuja kukutana na Manu Garba, wanataka kunufaika na kile ambacho labda walikiona kinaweza kikawanufaisha, kumwacha Peter Onen ambaye alifanya kazi kubwa na kuja kumwamini Samuel Kwasi ambaye walikuja kumchukua ili aweze kufanya ambacho wanatarajia kuona kinatokea.
Na hicho Ahmed kimezua mjadala mkubwa sana, unajua, kwa alichokifanya Uganda kumuondoa kocha ambaye alifanya vizuri katika michuano ya zone ambayo alichukua taji la hii kanda yetu ya East Africa na kumleta kocha mwingine ambaye anaja mwezi wa tatu au mwezi wa nne mashindano yanaanza.
Na kumleta kocha mwingine
Ikaleta tafakuri kwamba wenzetu Uganda walipima uwezo wa mwalimu aliyekuwa naye kabla, wakapima na ubora wa michuano yenyewe.
Wa mashindano
Unajua kucheza zone unakutana na Djibouti, Somalia, nchi ambazo kanda yetu ambazo uwezo wao sio mzuri mkubwa sana, na kwenda katika michuano ya AFCON ambako wanakuja watu wako serious, Senegal, Cameroon, Nigeria.
Tanzania.
Uganda wakapima ubora wa mwalimu na ubora wa tournament. Sasa labda watu wanazungumza, ilikuwa na wakati mzuri na sisi kama Tanzania kupima uwezo wa benchi letu la ufundi katika michuano ya zone na michuano ile ya UEFA Assist na FERWAFA, aina ya timu tulizokutana nazo. Nilizungumza na mtu mmoja akaniambia huenda ingekuwa alert siku tulipofungwa goli 5 na Uturuki katika michuano ya UEFA Assist, kwa sababu unakutana na timu ambayo katika level ya michuano ya AFCON unategemea ndio iwe level hiyo katika World Cup.
inajiandaa kwenda World Cup.
Kwa hiyo huenda palikuwa pana alert ambacho Uganda walikifanya kingetushtua na wengine, lakini muda bado tunao na tuna nafasi ya kuweza kurekebisha hilo. Cha muhimu tumuombee tu mwalimu wetu katika mchezo wa kesho aweze kufanya vizuri na tuweze kufuzu.
Sawa sawa, tarejea hapo kujikita zaidi nini hasa kifanyike katika mechi za kesho ili kupata matokeo chanya. Wachambuzi wangu hapo watatoa mapendekezo yao yale hasa ya uwanjani. Unategemea pengine nani akiwepo katika nafasi gani, pengine tunaweza tukapata matokeo na hatimaye kupita kizingiti hichi kigumu kabisa ambacho kinaonekana pengine tayari kimeshakwisha shindikana. Naitwa Ahmed Abdallah, bado tupo na Joto la Afrika. Hili ni Joto la Afrika, naitwa Ahmed Abdallah, tupo katika AFCON Under 17 2019 hapa hapa Tanzania, mechi za mwisho zikipigwa kesho na kesho kutwa. Tanzania wakiingia uwanjani dhidi ya Angola na Nigeria wao watakuwa wakipiga na Uganda. Tuanze na mechi kati ya Tanzania na Angola, nikiwa naye Ally Kamwe pamoja na Athuman Bemelengo. Athuman, umepewa kikosi cha Serengeti Boys, umekitazama kuanzia mechi ya kwanza, ya pili, sasa tunaenda kwenye mechi ya tatu, ina umuhimu wake. Pengine kuna lolote la kubadilisha ama ulikuwa na mapendekezo gani kwa tathmini yako?
Cha kubadilisha cha kwanza kiuchezaji, nafikiri cha kwanza ni midfield setup. Namna ambavyo timu inaweza kwenye idara ya kiungo. Mechi ya Nigeria kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kupishana, nafikiri binafsi nilifikiri kwa sababu mechi ilikuwa hivyo ndio maana ile kiungo lilikuwa liko jepesi sana kupitika, lakini imekuja mechi ya Nigeria, mechi ya Uganda ambayo haikuwa na kasi ya namna hiyo, lakini ilikuja kudhihirisha moja kwa moja kwamba eneo la kiungo alikuwa strong kiasi hiko. Namna ambavyo tulikuwa tunaanzisha mashambulizi kwenda juu, tulikuwa tunaondoka bila kuwa na mipango, na kitaalamu eneo la katikati ni eneo la mipango, preparation zone, lakini sisi hatuonekani kujiandaa kuandaa mashambulizi. Tunaondoa mpira nyuma na kwenda moja kwa moja, na wakati wa kukaba labda kufanya transition movement, eneo linaonekana kama linakuwa halina watu, watu wanapita moja kwa moja, na ni kwa sababu labda mechi dhidi ya Uganda kiungo wa chini alocheza Alfat Swakali sio kiungo wa chini pase, ni beki wa kati. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa anajikuta anarudi kwenye mstari wa katikati, eneo la kiungo linakosa mtu ambaye kwenye lugha ya kawaida ya mtani anaweza kusema mkata umeme. Muda wetu hapo kwa ajili ya kukata mashambulizi ambayo alikuwa anarudi zaidi nyuma.
Yeye alikuwa anarudi katika eneo alilolizoea.
Lakini mtu mwingine ambaye anatakiwa aanze kukaba katikati ni Morris Abraham ambaye kwa bahati mbaya tangu muda mrefu timu haijamtengeneza hivyo. Ametengenezwa kwa mchezaji ambaye anakuwa free muda mwingi, anatakiwa kukaa na kuenjoy kuchezea mpira kuliko kuja kujumuika kwenye majukumu, kitu ambacho modern football falsafa nyingi za watu kama Johan Cruyff zinakataa jambo hilo.
Nini hasa ambacho kimemkumba katika michuano hii?
Mimi nafikiri katika mazingira ambayo itengenezewa hayo ya kuwa free na kucheza zaidi ndio ambayo anakuja kumwathiri. Kukutana na watu ambao wote Wanacheza eneo la katikati na hawakupi nafasi ya kucheza kama ambavyo mwanzo walikuwa wanafanya.
Pengine wameshafahamu hii ndo engine ya Serengeti.
Kwa hiyo ndo engine, lakini pia hata yeye binafsi katika uchezaji wake mimi namuona kabisa hajihusishi moja moja na kuichezesha timu, ila anacheza yeye mwenyewe. Muda mwingi anakuwa na mpira, anafanya dribbling ambazo mara nyingi hazina manufaa na hazikamiliki, kitu ambacho kwenye level kama ya hii ambayo kuna wakati wachezaji wengi wanatumia maarifa zaidi, wanakunyima nafasi ya kufanya ambacho ulikuwa unakihitaji. Kwa hiyo anakosa nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo eneo la kwanza, eneo la katikati, mwalimu anatakiwa kulifanyia marekebisho liwe very strong wakati wa kukaba, lakini pia hata wakati wa kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo unategemea kuona mabadiliko yanafanyika. Mustafa na Nkunku anarejea kwenye idara ya kiungo cha ukabaji kwa sababu tangu mwanzo yeye ndo alikuwa anacheza kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unamuona kabisa ana maarifa ya kukaba, lakini pia ana maarifa ya kuwa na nidhamu kwenye eneo lake, lakini pia ana maarifa ya kuanza mashambulizi timu inakuwa inahitaji kucheza. Morris Abraham nahitaji kumuona akiwa anahusika kwenye kuichezesha timu, kupiga pass kwa direct akina Kelvin John wanaukuta wapi mpira, wanasimama wapi, kuelekeza movement ambazo anatakiwa kuwa nazo, kuliko yeye kuhitaji kudribble kukaa na mpira muda mwingi. Viungo wengi ambao hata ukiona waangalia waliofanikiwa namba 8 pase hawakai na mpira muda mwingi, kazi yao ni kupiga pass, watu kutengeneza vyumba na timu iweze kucheza. Lakini kwenye maeneo mengine kwenye idara ya kiungo, kwenye wings pembeni, Edson Mshirakani na Ladack Chasambi kwangu nawaona wana nafasi, lakini kama wanaanza wao timu icheze kupitia pembeni kwa sababu wana kasi, wanaweza kuifungua defense. Mechi ya juzi walianza, lakini mwalimu alikuja na approach ya kupitia katikati wakati ana watu ambao wanaweza kupita zaidi pembeni, kitu ambacho wanakosa ufanisi katikati kwa sababu akili yao imezoea kucheza zaidi pembeni.
Pembeni.
Kwa kama wanaanza na Mustafa na Nkunku anarejea, Morris anabadilika kiuchezaji, kwangu nafikiri inaweza ikawa na tija. Eneo la mbele ya Kevin Pius John pamoja na Edmund John kwangu wamefanya vizuri kwa sababu mechi ya kwanza walitengenezewa nafasi na wakafunga. Edmund John akafunga goli moja la movement, akafunga goli moja la penalty kwa utulivu wa aina yake. Kevin Pius John hakuwa namna yote unaweza kumuondoa kwenye kikosi kwa sababu yeye ndio talisman. Kwa nafikiri hawa kama wanatengenezewa nafasi wana uwezo wa kuzitumia. Tunarudi kwenye idara ya ulinzi, mabeki wawili wa pembeni, Alphonse Msanga kulia na Pascal Msindo, kwangu sijawahi kuwa doubt. Ni wachezaji ambao wanaonyesha ubora mkubwa, na kuna wakati nilikuwa naongea na Zaka kwamba hawapati sifa ambayo wanastahili kwa sababu timu ina concede magoli, lakini wanakuja kudhurika na namna ambavyo mwalimu anahitaji wacheze, washambulie wakati ambapo hawana wings pase wa kuja kuwasaidia kukaba wakati ambapo timu inakuwa inashambuliwa. Eneo la katikati, Amiri Njeru juzi ameingia kwenye kikosi, very impressive, ameonyesha kiwango kikubwa, lakini nafikiri mtu ambaye alikuwa anapacha naye, kama sijakosea kwa ufuatiliaji wangu, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuwaona wanacheza pamoja. Mwanzoni kabisa Amiri Njeru alikuwa anacheza na Salum Lupepo ambaye nafikiri hayupo kwenye timu kwa sababu ambazo nafikiri ilibidi asiwe kwenye timu, lakini Ali Rutibinga mara kadhaa amekuwa akicheza hapo, na unajua watu wa katikati inabidi wawe ni watu ambao wana maelewano, wanaweza kuagizana na kupokezana majukumu, lakini na kama tunafikia hapa hawajajulikana, hawaelewani, kitu ambacho kinaweza kikagharimu. Kwa hiyo nafikiri akiingia Rutibinga kucheza na Amir Njeru anaweza akatengeneza kitu. Kipa Kimwaga kwangu aweza mechi ya juzi anaweza akacheza. Wakianza hawa ambao nafikiri ni point wakatengenezewa mseto mzuri kwenye idara ya kiungo, namna ya kukaba, namna ya kuondoka kwenda kutengeneza mashambulizi, nafikiri inaweza ikawa ni kikosi ambacho kinaweza kikafanya vizuri na tukaja kukamilisha hayo mahesabu.
Oscar Mirambo atakuwa amepata vizuri kama anafuatilia. Huu ni mtazamo na tathmini ya kwake Athuman Bemelengo.
Ahmed,
Anadhani kwamba kile alichokisema hapa ama wale aliowataja wakianza kwa maeneo ambayo ameyataja, amekitaja pia mapungufu, tunaweza tukapata kitu katika mechi inayokuja. Ali.
mi kwa upande wangu kwanza nikianza kumzungumzia Morris Abraham ambaye Othmani anafikiri ameshuka uwezo. Unajua ukimfuatilia Morris toka michuano ya zone anacheza hakuwahi kuwa namba 8. Michuano ya zone ambayo tunasema Serengeti imepata mafanikio makubwa na alikuwa anacheza soka zuri, alikuwa anacheza mbele ya viungo wawili, Jefferson Mwaikambo na Shaban Mustafa na Nkunku. Alikuwa Jefferson akicheza kama defensive, Mustafa akicheza kama holding, alafu yeye anacheza nyuma ya Kevin John. Kitu ambacho katika tournament tumeanza mechi na Uganda amepangwa kama namba 8, kitu ambacho hajawahi kuzoea majukumu hayo. Kwa hiyo kwa Morris unaweza kufikiri madhaifu ya kimbinu ambayo mwalimu alikuja nayo yameweza kumwangusha. Unajua kila mchezaji ana aina yake ya uchezaji. Na mwalimu kuna vitu vile inabidi ufikirie. Kama hauwezi kumfanya mchezaji akanufaika na mfumo wako, basi wewe nufaika na alichokuwa nacho. Morris ni mzuri sana kwenye kuchezesha timu. Mafanikio yote ambayo tunazungumzia Serengeti Boys, magoli yote ambayo tunamsifia Kevin Pius anayafunga yanatokana na ubora wa Morris Abraham kwenye kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho ambayo ni muhimu, Kwanza nasisitiza mwalimu hawaheshimu Uganda na kuwaheshimu Angola, na kuwaheshimu Angola ni kuja kupanga partner ya midfielder watatu. Ningefurahi kama somebody Dominic ambaye alicheza mchezo dhidi ya Uganda, Dominic William angerudi katika eneo la midfield ashirikiane na Mustafa na Nkunku.
Dominic William, Mustafa Nonko
Hawa wacheze box to box midfielder wawe wawili, iwe double pivot, si ndio? Ambayo mbele yao tuwe na Morris Abraham. Eneo la nyuma sasa ambalo palikuwa pana shida, obvious goalkeeper wa mechi ya kwanza Nigeria, nisingependa hata kama kuna asirudi kwenye timu, tuendelee na Shabani.
ambaye ni Mwinyi Yahya
Eneo la midfielder double setup ambayo alikuwa nizungumzia hapa ni Athmani. Jeru ni mzuri sana na ameprove katika mechi dhidi ya Uganda.
ndio Uganda
Ali Rutibiga aliumia kabla ya mchezo dhidi ya Uganda, aliumia mazoezini. Kwa hiyo sijui fitness yake kuelekea mchezo huu amepona kiasi gani. Kama tutampata Ali ni vizuri kwa sababu Ali na Siwakali Arafat.
na Miri.
Ali ni mzuri, ana kasi. Arafat ana nguvu. Kwa nature ya mastreka wa Angola hawana nguvu, wana pace. Yaani watu ambao wanapenda kuwasukuma kwa mbio. Kwa hiyo tukimpata namba 4 mwenye level ya Ali Rutibiga na akacheza na Njeru, Arafat akasubiri bench, tukawa tuna partnership nzuri sana ya midfield ya eneo la ulinzi. Lakini mabeki kwa pembeni nafikiri no doubt. Alphonse na Pasco wamecheza vizuri sana. Eneo la mbele sasa ambalo ndiko ambako tupate magoli mengi. Tunaye John Edmund ambaye hakucheza katika michuano ya zone. Lakini performance yake inakuonyesha namna gani tunamhitaji katika mechi hii. Kwa hiyo obvious namba 9 au namba 9 au namba 10 tunaye Morris, namba 9 wangu ningemweka John Edmund. Winga ya kushoto ningeanza na Kelvin. Winga ya kulia mimi ningefanya surprise ya kumrudisha katika timu Ngoda. Unajua Ngoda alikuwa na performance nzuri sana katika michuano ya zone. Alikuwa mwalimu anajaribu kusema kwamba Ngoda ameshuka kiwango. Lakini kama mfuatilia michezo ambao anaingia akitokea sub, Ngoda ana kitu bado anacho, lakini naona kama anakosa nafasi.
Na ameshuka kiwango lini sasa?
Kilindo unacho najiuliza anakosa nafasi. Ukiangalia defensive za Angola ni watu ambao wamefikiria Nigeria na pesi yao, mastreka ambao wanao wameshindwa kuifungua. Kwa hiyo unamfikiria Ngoda uwezo wake wa one against one na beki, namna anavyoweza kupiga chenga mabeki na kuingia katika box, atakuwa na faida zaidi kuliko kuwa na winga mwingine ambaye tutamtumia kwenye kasi. Kwa hiyo tukianza na trio ya mbele ya Kevin, John Edmund na Ngoda upande wa kulia, nikaa na midfield ya Morris, Dominic na Mustafa, nafikiri tuna nafasi ya kuweza kupata matokeo katika mchezo muhimu ambao unatukabili siku ya kesho.
Oliver Twist Ngolo Kante yuko wapi?
Batiste Ngolo Kante nafikiri siku yanasemwa mengi, unajua yanasemwa mengi.
Hayupo kwenye kikosi kwa sababu kuna sababu hapo.
Yanasemwa mengi, labda pengine umri ameonekana kumwangusha, wengine wanasema labda performance yake imeshuka, lakini ni miongoni mwa key players ambao waliisaidia Serengeti kupata
MRI.
Sana sana sana.
Na unajua tunamkosa mtu wa kariba ya Jefferson kwa sababu Jefferson alikuwa na uwezo wa kukaba, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuhold mpira.
mafanikio katika michuano ya zone.
Kwamba tumekaba tumepata mpira, ana uwezo wa kukaa na mpira sekunde 10, watu wakakimbia wakakaa kwenye nafasi ndo akaanzisha movement. Si unanielewa? Kama ambavyo Sergi Busquets anafanya, Jorginho anafanya, ana hold mpira kwa dakika kadhaa, au Frenkie de Jong ana hold mpira kwa sekunde kama 10, watu wanakaa kwenye nafasi, anaanzisha mashambulizi. Lakini hawa kina wengine tunaobaki nao sasa katika ubora ambao wako nao hawana huo ule uwezo wa kuihold timu ika cool down mashambulizi, tukaanza upya kutengeneza na mashambulizi ambayo atakuwa yako very accurate. Kwa hiyo ni wazi kwa mtu ambaye aliwahi kumuona akicheza atakuwa anaimiss huduma yake.
Shughuli yake inafahamika na si mahesabu mazuri kuanza kumpigia hesabu mtu ambaye hayupo. Vipi kuhusiana na Kelvin John? Ametuonyesha kile ambacho tulitarajia atatuonyesha kwenye michuano hii?
Kwa binafsi nasema hapana, kwa sababu bado yani alichokionyesha dhidi ya Nigeria nilifikiri mechi na Uganda.
Bado
Unajua kuna wakati timu nzima inakosa muunganiko, alafu anasimama mchezaji mmoja individual kuonyesha tofauti yake. Ndio kitu ambacho wachezaji wakubwa mara nyingi wanafanikiwa. Sasa kwa Kevin mechi na Nigeria aliperform vizuri second half, kwa maana baada ya kuanza kupata malisho ya mipira, lakini mechi na Uganda midfield alipopotea na Kevin moja kwa moja alipotea moja kwa moja.
anapotea.
Kwa hiyo nategemea katika mchezo wa mwisho Kevin asiwe tu mchezaji ambaye anasubiri huduma ya mipira ya Morris Abraham.
Awe mtafutaji.
Kwa ubora wake ambao anao, nategemea hata awe anashuka deep kidogo kuchukua mipira, kwa sababu ana hiyo kasi ya kuweza kuchukua mipira chini na kuisogeza mbele. Performance ambayo ameonyesha kwa mtu ambaye hakumtazama Kevin aliyecheza michuano ya zone, unaweza kusema Kevin amefanya vizuri.
Lakini kwa ambaye umemfuatilia Kevi katika michuano ya zone, alichokuwa anakifanya katika michuano ile ni tofauti kidogo na michezo miwili ambayo ameionyesha, hususan mchezo na Uganda.
Pengine majeraha aliyopata yamemrudisha nyuma kidogo kabla ya michuano hii.
Mimi sifikiri kwenye majeraha, lakini nafikiri kwenye aina ya wapinzani ambao anakutana nao, kwa sababu ukimkumbuka, unajua nafasi anayocheza nafasi ya ushambuliaji, nafasi ambayo hata kama atakuwa anajitahidi kwa namna yote kurudi kuchukua mipira, kama apate watu ambao wanaweza wakamsupport kwenye build up, anaweza akastruggle. Kuna mechi ambazo unaweza ukamtafuta hata Messi usimuone anafanya jambo, Ronaldo as well usimuone akiwa anafurukuta, na Eden Hazard sometimes anaweza akawa anajitahidi kupambana kwa namna ambavyo anaweza, lakini kwa sababu timu haichezi naye anaweza akawa anaishiwa maarifa. Hata Kelvin John kwa nafasi ambayo anacheza anahitaji kwa kiwango kidogo tu timu hiyo inacheza ili aweze kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa upande wa majeraha nafikiri inaweza isiwe sababu kubwa, kwa sababu hata ukikumbuka kwenye zono mechi dhidi ya Uganda, Kizito ambaye ni nahodha wa Uganda alimdhibiti sana Kelvin John na timu ikakosa option ya pili ya namna ambavyo anaweza akamtumia au kunufaika na Uganda concentrate na Kelvin John kuja kutengeneza nafasi. Kwa hiyo nafikiri kwangu hajanionyesha kile ambacho alitakiwa kunionyesha, lakini nafikiri timu ilitakiwa pia kumtegemea kama mtu ambaye inamzunguka, kumpa mipira mara nyingi, hata kama anakabwa tumpe mipira, kwa sababu unatakiwa kumwambia kwamba anatakiwa kuongeza maarifa namna ambavyo anatakiwa kufanya inavyowezekana. Kuna watu washambuliaji ambao ni kama hao key players, anaweza akanufaika na hiyo kumconcentrate kwake, kutengeneza mazingira kupata fouls, kutengeneza mazingira kupata penalty, ili mradi tu aweze kuinufaisha timu. Kwa hiyo nafikiri aina ya pinzani pia ambao anakutana nao na timu nzima kwa namna ambavyo inacheza, ukizingatia pia kwamba huu ni mtoto, ni kijana mdogo chini ya umri wa miaka 17, sio? Kwa hiyo yale maarifa na ule uwezo mwingine wa kujiongeza kwa namna ambayo wachezaji wengine wakubwa wanajiongeza, sometimes inaweza ikawa inashindikana, lakini nafikiri mwalimu anatakiwa kuangalia namna anaweza akatengeneza setup nzuri ya kumzunguka ili tuweze kunufaika naye kwa mapana zaidi.
Sawa sawa, hii ni build up kuelekea katika mechi ya kesho kati ya Tanzania na Angola, ikiwa ni mechi ya mwisho kwa timu hizi za kundi hili, wakati mchezo mwingine utakuwa ukipigwa kule Azam Complex, Nigeria watakuwa wakipiga na Uganda. Mechi nyingine ngumu kabisa, pointi zinatafutwa hapa ni pointi 3 kwa maana ya ushindi, na sare pia sio mbaya, hususan kwa upande wa Nigeria ambao tayari wao wameshapata alama 6. Kuelekea katika mechi ya Uganda na Nigeria, makocha wamezungumza nini hasa ambacho wanakifikiria kitafanyika ama watakifanya kimbinu kuelekea mechi hiyo ya kesho. Tupate kuwasikiliza. Wakati ikiwa tayari hivyo, tutarejea pale ambapo watakuwa wako tayari ama interview itakuwa tayari kuwasikiliza wamejipangaje kimbinu hasa kukabiliana siku hiyo ya kesho. Uganda wao wanatafuta milestone nyingine kwa maana ya mafanikio katika soka la Afrika, sio hapo tu bali ni kwenda duniani. Sasa tunazungumzia kombe la dunia.
Na Uganda hii ni mara ya kwanza najua wanacheza AFCON. Kwa hiyo inatushtua timu ambayo inashiriki kwa mara ya kwanza michuano ya vijana, inapambania nafasi au ipo karibu kupata nafasi ya kucheza michuano ya vijana ya dunia. Ambacho Ahmed naona unakirudia rudia sana bwana. Kwa nini unazungumza sana sare? Kwa nini unazungumza sana sare? Sisi mchezo hatutaki kufikiri kuhusu sare. Sisi tunataka tufikirie Nigeria amfunge Uganda. Ikiwa sare kwa sababu Nigeria atakuwa na pointi 7. Atakuwa tayari.
Sasa sisi mnataka kusikia mnachotaka kusikia.
Uganda
Mnataka kusikia kile mnachotaka kusikia.
Sisi tunataka yani masuala ya sare tuyaache kwanza.
Mtakuwa msikie vyote. Mjipange pia kisaikolojia, au vipi? Hebu tumsikilize kocha wa Uganda. Yeye amejipangaje kuelekea katika mechi ya kesho?
Yeah, well, thank you. I believe every game in the tournament is tough. It's not only against Nigeria. Every match is tough, and we are prepared. We play our house out because we know that it's only a win that can take us to the next stage. So we're going to play our house out, and at the end of the day, we'll see what happens.
The mood in the camp, we are very good and the morale is totally high, because I remember we lost our first game against Angola, but we knew that we lost, but we weren't out of the tournament. So we brought up our morale. Then we played our second game against the hosts, Tanzania. Then we won the game. So we are not slowing down on our mission. We have a mission to accomplish that we started in Dar es Salaam here. So we are coming for maximum points tomorrow.
Thank you.
Morali ikiwa juu hivyo, Uganda wakipoteza dhidi ya Angola wakashinda dhidi ya Tanzania na wanaamini watapata ushindi dhidi ya Nigeria. Ndicho kilipo hapa.
Jambo la kwanza ni kuamini. Jambo la kwanza ni kuamini, alafu akishaamini mwalimu kama anaamini na wachezaji wanaamini, jambo linalofuata ni kwenda kutekeleza labda plani na mbinu ambazo mwalimu amekuja nazo, kwamba anakwenda kutekeleza kwa namna gani kwenda kupata matokeo, kuwatazama Nigeria ni wana ubora wapi ili kwenda kuwa tayari kukabiliana na huo ubora wao, wana udhaifu wapi kwenda kutumia huo udhaifu ambao wako nao tayari, kwamba kwenda kucapitalize na kwenda kupata matokeo. Lakini kwa Uganda kama ambavyo wanaamini inawezekana, pia mimi naweza nikaamini wanaweza wakafanya jambo, kwa sababu unajua Uganda ni wachezaji ambao kidogo nao wana physical capability ambayo ni nzuri kidogo kuliko wachezaji wa kwetu. Kwa hiyo kama hata wanaweza wakahitaji kutumia njia hiyo, wanaweza wakaitumia kama ambavyo tumeona jana walikuwa ni Cameroon, waitumia hiyo kama mbinu dhidi ya Morocco na wakafanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo kama Uganda wanaamini na waamini sana kimbinu, kwa sababu Samuel Fabian Kwasi kocha wao ameprove hilo kwenye mechi dhidi yetu, na ilikuwa ni mechi ambayo waliamini kabisa kwamba baada ya kupoteza mechi ya kwanza dhidi ya Angola haikuwa na maana kwamba ametoka kwenye mashindano. Walikuwa na mechi mbili za kupambana. Mechi ya kwanza wamefanikiwa kushinda na obviously wamerejesha morali ya kwenda kupigana dhidi ya Nigeria. Kwa hiyo naamini kama watakuwa vema na mbinu zao zitakuwa bora dhidi ya mwalimu Manu Galba, ambapo sasa hapa unazungumza walimu wawili bora kimbinu. Nafikiri kama wataweza kuwa bora kimbinu kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, namna ambavyo wachezaji wa Uganda pia wamejengeka, nafikiri wanaweza kufanya kitu
Sawa sawa, pengine kuna mabadiliko yote tuliyaona kutoka mechi ya kwanza na ya pili kwa Uganda, kile walichokifanya dhidi ya Angola na dhidi ya Tanzania, ama walikuta Tanzania haiko vizuri?
Hawa walitukuta vizuri, walitukuta vizuri kwa sababu morali ya kushinda ule mchezo ilikuwa kubwa, na hata ukiangalia focus ya mwalimu wa Serengeti wakati anaingia mchezo wa Uganda, alikuwa anakwenda kutafuta matokeo, ndio maana akapanga wachezaji wengi eneo la kushambulia zaidi. Sasa labda unaweza kusema kwa sababu ni mwalimu mzuri sana kwenye mbinu, alikuwa anazungumza na Athumani wakati fulani hapa, wakati michuano ya UEFA Assist inafanyika, miongoni mwa timu zilizofanya blanda sana vibaya sana nchini Uturuki ni Uganda. Walifungwa sana, lakini unaweza ukaona namna ambavyo wao wamenufaika zaidi ya michezo ile, kwa maana ya kutumia kama sehemu ya kujifunza na kugain vitu vipya na kujua kuhusu wachezaji wanaweza kufanya katika michuano. Kwa hiyo mechi ya kwanza ya Angola unaweza ukasema goalkeeper wa Angola alifanya kazi kubwa sana kuokoa michomo ya mastreka wa Uganda, japokuwa mastreka pia hawakuwa vizuri kwenye finishing, lakini wanamtazama goalkeeper kwa namna ambavyo aliweza kuwa save Angola. Sababu hata ukitazama bao ambao walifunga Angola ni deflection tu ambayo waliipata ikaenda nyavuni. Kwa hiyo kwa ubora walikuwa bora, ila walikosa matokeo. Mechi na Serengeti walikuwa bora na wakapata matokeo.
Matokeo
Kwa hiyo mechi ya mwisho sasa wanacheza na timu bora ambayo mimi naamini sasa Nigeria walikuwa bora dhidi yetu na wakawa bora kiasi dhidi ya Angola.
wanaweza wakawa bora zaidi.
Wanataka kumalizia shughuli yao kwa Uganda. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama itahitaji matumizi ya nguvu, Uthmani amesema, na kama ukirudi nyuma Manu Garba wakati anakuja katika michuano hii, weakness pekee ambayo alipoint katika kikosi chake anasema ni matumizi ya nguvu. Amesema safari hii ana kikosi ambacho wachezaji wake fitness yake haijawa vizuri sana kupambana. Hili ni eneo ambalo Uganda wamelimaster vizuri. Ukiangalia mechi yetu na Serengeti,
Sawa sawa. Na Nigeria wenyewe wanasema wameridhika kwamba safari hii wameleta kikosi ambacho kina umri sahihi, si ndio?
wamepunguza punguza sana mbona?
Lakini wameridhika kwa hichi ambacho kimebaki.
Sasa watakwambia haukuwa sahihi.
Kabla ya kuja hapa wachezaji 6 wametolewa.
Watakwambia haukuwa sahihi.
Wenyewe wako honest kweli, wanakwambia wameamini hawa wana umri chini ya miaka 17. Tusikilize kocha wa Nigeria, yeye anasemaje kuelekea katika mechi dhidi ya Uganda.
No. The players know what it takes because we've been telling them from day one that every game, we must win every game for us to be the champion. So we must win tomorrow, God's willing.
So you okay?
I think that yes, defensively we were much better against Angola than against Tanzania. Again, that just shows that in the few days we had between the matches, we really prepared well and we worked, and we've managed to improve that in defensive aspects. In this game against Uganda, again, we're going to have to be aggressive and on the front foot, as they're going to want to be against us. I think that we've prepared very well and we should be able to get a clean sheet, because defensively we just have to continue what we're doing. I think the main focus will be in the attacking aspect of the game, because obviously we haven't converted as many chances as we would have liked.
So tomorrow we're definitely going to look to create even more chances and now convert as many of them as possible.
Sawa sawa, kocha wa Nigeria pamoja na mchezaji wa Nigeria hao wakizungumzia mechi ya kesho, lakini kubwa ambacho amekisema kocha, wao wamekuja kutafuta ubingwa na kila mechi wao wanahitaji kushinda. Ingawa mwisho hapa kijana amesema bado hawajaridhika na nafasi ambazo wanazitengeneza kwa aina ya magoli ambayo pia wanahitaji kufunga kwa idadi pia.
Manu Garba bana ana mikwala sana. Wakati timu taifa mengine akipiga hesabu za qualification za kwenda kombe la dunia kuishia bado kufuzu nusu finali, yeye anakuonyesha kutoka mwanzo dhamira yake ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hizi hesabu za kuingia kwenye sijui kanuni fulani, kanuni fulani mpaka dakika hii hazifikirii kichwani. Yeye anawaza kwenda kutafuta pointi 3, awe na pointi 9, aangalie mshindani anakutana naye katika nusu finali kuelekea finali. Na hii inakuonyesha namna ambavyo Nigeria imejipanga kwenda kwenye mchezo wa kesho. Lakini always Uganda ni timu ambayo hutakiwi kukurupua kucheza nayo kwa sababu wana mwalimu ambaye yuko very composure, ambaye anaweza mkaja kwa pressure na akaweza kuwatuliza. Kwa hiyo Manu Garba pamoja na umwamba wake ambao anao na aina ya quality ya wachezaji ambao anao, ategemee mchezo mgumu kutoka Uganda. Hautakuwa mchezo mwepesi kwa sababu Uganda ni timu ambayo inaweza ika-challenge timu yoyote ambayo inakuja kutoka michuano hii.
Bwa mdogo ule yuko Chelsea.
Yuko Chelsea na wana kipa wao ambaye yuko Bournemouth, lakini wote hawajacheza. Kwa hiyo kile Kiingereza kidogo sio cha Nigeria, kile cha London.
Umesikia kile Ki-English. Lugha ya Kiingereza ile.
Lakini hii inaweza ikawa inakushtua Ali na Ahmed kwamba ni kocha ambaye ana mchezaji ambaye yuko kwenye academy ya Chelsea, na tunajua barani Ulaya miongoni mwa timu ambazo zinazalisha wachezaji wengi vijana ambao wanakuja kufanya vizuri kwenye hii miaka 5 mpaka miaka 3 hapa katikati ni Chelsea.
Na hajacheza huyo Uthman.
Na ukiwatazama labda hawa ambao wanafanya vizuri akina Kevin De Bruyne amepita pale, wapo sasa hivi akina Callum Hudson-Odoi wanafanya vizuri, Ruben Loftus-Cheek. Kwa hiyo nategemea kuona hata huyu Akande akiwa kwenye mwendelezo wa daraja ambalo hawa amepita. Kwa hiyo unaweza ukaimagine atakuwa na ubora kiasi gani mpaka ana qualify kuwa kwenye academy ya Chelsea. Na jambo la kushtua, mwalimu hajamtumia hata kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo
Lakini Adrian Makande naye hajacheza, lakini pia cha kushtua kingine kapewa nafasi ya kuongea.
ndo nakwambia kwamba unachotakiwa kujiuliza Ahmed, yuko Chelsea ambako ili uwe kwenye akademi yao kwa namna ambavyo wametoa product zao wanatakiwa kuwa na ubora kiasi gani. Unaweza ukahofia kwamba labda Manu Garba anamtumia kama sehemu ya ubora pia wa mbinu zake, kwamba wakati wa mechi ya nusu fainali ama mechi ya kesho ambako mnaamini mmeshawaona watu wake wote, anakuja kumintroduce huyu na anakuja kuwa na kitu kipi ambacho itakuwa ni ngumu sana kuweza kuwazuia. Kwa hiyo hili ni jambo pia ambalo hata wapinzani wake makocha wengine wanatakiwa kujihadhari nalo, kwamba inawezekana ukawa unaamini umewaona wote watu wa Nigeria hawa akina Mwamba wanafaa vizuri, akaja kuja huyu na Akande ambayo kwangu binafsi kama nitakuja kumuona nitakuja kuwa na attention kubwa, kwa sababu naamini kucheza kwenye academy kama ya Chelsea ambao wametoa graduate wazuri, kuwa kwenye academy kama ya Ajax ambako unategemea mtu anayetoka anakuwa na ubora kiasi gani. Nafikiri hata kwa Akande na mpaka anapewa nafasi ya kuzungumza hapo kwa niaba ya wenzake, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kama sio mzuri sana kucheza, basi intelligence yake kiwanjani inaweza ikawa na faida kubwa kwa timu ambayo anakuwa anaichezea.
Na Nduka Ogarbe, kocha ambaye umetoka kumsikiliza hapa, msaidizi, yeye alikuwa nahodha wa kikosi ambacho kilitoa taji la dunia mwaka 1985 wakati michuano ya dunia inaanza kwa vijana, yeye ndo alibeba ndoo. Kwa unaweza ukaona ni mchango kiasi gani hata wa mawazo anaweza akawapa vijana na wakamuelewa.
Atakuwa anazungumza kama alikuwa ni kocha wa Man City, alikuwa anaambia wachezaji mimi nilikuwa nafanya, anaweka clip zake anaambia mimi nilikuwa nafanya hivi. Nani ule Mancini, Roberto Mancini alikuwa anaweka clip zake kwanza namna alivyokuwa anafunga magoli, anaambia mimi nilikuwa nafanya hivi, alafu mnaanza kuelekezana cha kufanya.
Mancini.
Kwa hiyo hata huyu atakuwa anawakumbusha vijana walifanyaje kwenda kutoa huo ubingwa, then vijana wanakuwa motivated wanakwenda kupambana.
Sawa sawa, ni tathmini na kiufundi ambayo tunategemea kwa mechi za kesho za mwisho za kundi A. Labda matarajio ya mwisho sasa, nini ambacho tunakitegemea siku ya kesho? Tunategemea kuona michezo mzuri ama tunategemea kuona mechi za kukamiana? Nini hasa ambacho tunakitarajia kwa mechi zote mbili?
Na kesho mechi zitakuwa nzuri kwa sababu ni mechi ambazo nategemea zizalishe magoli, ni mechi ambazo matokeo ni muhimu sana katika viwanja vyote viwili. Chamazi, Nigeria dhidi ya unaweza ukafikiria Nigeria wanaweza wakafocus kutuliza mchezo uwe sare kwa maana faida ya pointi 1, lakini Uganda wakiwafikiria Angola obviously hawezi kupoza mchezo uwe sare kwa sababu wao watakuja nufaika na hiyo sare ikitokea Angola amemfunga Serengeti.
Ndio.
Kwa hiyo wanategemea mchezo uwe mzuri ambao utazalisha magoli. Kwa Dar es Salaam, kwa hapa hapa Taifa, nafikiri hakuna haja ya kuelezea sana. Kuna timu inahitaji magoli 5 iweze kuqualify. Kwa hiyo unapata picha ni mchezo namna gani utakwenda kuonekana siku ya kesho.
Nafikiri pia kwa upande wangu siko mbali na Ali, kwa sababu ukiona mechi ambayo watu wanakwenda kuhitaji matokeo, uhitaji unaonekana kuwa mkubwa. Maana yake ni kwamba mpira utakuwa ni wa kupishana, mpira utakuwa ni wa kukimbia muda mwingi kutengeneza nafasi kwa ajili ya kupata hayo magoli. Imagine kama alivyozungumza Ali, Tanzania inahitaji magoli 5, watakuwa wanahitaji kuwa katika ubora kiasi gani wao kuyatengeneza hayo mabao 5. Lakini pia Angola ambao nao hawajafuzu kwa sababu wana point 3, nao watakuwa katika ubora kiasi gani kuwazuia Tanzania, lakini pia wao kutafuta magoli ya kufunga ili kupata nafasi. Kwa Azam Complex pia kwa Nigeria, kocha wao anakuambia wanahitaji kushinda kila mechi ambayo wanacheza. Kwa hiyo nao watakuwa wanacheza pia wakitengeneza nafasi kwa ajili ya kufunga, na tumezungumza mwanzo wakirejea hii hesabu ya wao kufungwa wakabaki, naamini kabisa watakwenda kutafuta matokeo. Lakini wa Uganda nao wanatafuta matokeo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata alama 6 kwenda hatua inayofuata. Kwa mechi ambayo watu wanatafuta matokeo, wanategemea kuona walimu wote wanafunguka kutafuta magoli, kila mchezaji anakuwa na jitihada, anakuwa na commitment ya kupambana kuhakikisha kwamba anakuwa na performance nzuri kwa ajili ya timu yake. Kwa hiyo kiujumla nafikiri zitakuwa ni mechi nzuri sana kuzitazama.
Sawa sawa. Tanzania wakicheza na Angola, wakati Nigeria wakikipiga na Uganda. Muda ni saa 10, mechi zote zikipigwa saa 10, na mechi hizi zinapigwa saa 10 kwa sababu ni mechi za mwisho za kuamua matokeo, na rasmi kabisa ilianza baada ya michuano ya Kombe la Dunia la mwaka 1980 wakati Ujerumani walipotaka kupanga matokeo na Poland kuihujumu Algeria. Wao walikuwa wanahitaji sare tu. Kwa hiyo baada ya kupatikana goli watu wakatulia mpaka mpira ukaisha, kwa sababu mechi hizi zilikuwa zinachezwa kwa muda tofauti. Baada ya hapo mechi zote za mwisho za hatua ya makundi muda mmoja mzee, utasikiliza kwenye redio huko kinachoendelea upande wa pili. Wakati huo ukiwa uwanjani huwezi kupata chochote zaidi ya half time pale. Si hatuna la ziada katika Joto la Afrika hii leo. Liko naye hapa Athuman Bemelengo pamoja na Ally Kamwe. Mimi naitwa Ahmed Abdallah. Mpaka wakati mwingine nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vya Azam TV. Kila laheri kwa Serengeti Boys.